Tu sauti yako, nyenyekea tu mbele za Mungu. Mwambie Mungu ni wewe unastahili kupewa sifa, tunaliinua jina lako. Asante. Asante. Mahali ulipo, naomba tukainue sauti yako. Nyenyekea tu mbele za Mungu. Mwambie Mungu ni wewe. Ni nani wa kulinganishwa na wewe? Asante. Asante. Sio mwingine. Jina lako ni jina kuu. Tunakupa sifa. Wewe, wewe, ni wewe.
Asante, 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 asante. Sikiliza tu moyo wako, sikiliza tu moyo wako. Bwana anasema nini? Wakati huu mchungaji amesimama mbele zetu. Muulize Bwana anataka kufanyia nini katika maisha yako. Muulize Bwana anataka kufanyia nini katika nyumba yako. Muulize Bwana anataka kufanyia nini katika kazi yako. Maanake tunaona shetani ameinuka, hata katika hii Kenya shetani ameinuka, lakini kupitia ibada ya leo, kupitia neno la leo, wacha tu Yesu akasemezana na moyo wako. Mrudie Yesu, mrudie Yesu, manake Yesu alisema mtafutaye ndipo anapatikana mahali popote. Asante, asante, asante. Tunaomba, tunaomba kwa ajili ya neno. Asante, asante. Tunaomba kwa ajili ya neno. Asante, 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 asante. Tunaomba ni kwa ajili ya neno. Asante Bwana. Tunasema ni asante. Wakati tumekuja mahali hapa tulikuona Jehova. Tumefika kipindi chengine cha Injili Jehova. Watu wako Jehova wakabarikiwa. Yule baba ambaye amekuja na mizigo mizito Baba, najua kwamba Baba unaenda kumpumzisha. Najua kwamba Baba, lolote ambalo tuliwezayo Jehova kwako unaweza. Asante Jehova, mchungaji amesimama mahali hapa. Mnyang'anye yaliyo yake Baba, mpe yaliyo yako Jehova. Hao watu wakabarikiwa mikononi mwako. Hii kanisa la Mtwapa Jehova lilete mikononi mwako. Kupitia ibada Baba, Jumapili ijayo mtu aje na ushuhuda ya kwamba alibarikiwa kupitia kipindi hiki cha ibada. Sema ni asante. Yale ambayo tunaomba Baba utatuombea katika jina la Yesu Kristo, tunaomba na kuamini. Piga Yesu makofi mazuri.
Haja yangu iwe kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu ni haja yangu, nifanane
Ombea. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna kama wewe. Amesimama mpanzi Yesu, naomba kibali juu yake, naomba neema Bwana, ukampe maneno yanayotoka kwako kuanzia sasa hadi mwisho. Uwepo wako Bwana iende mbele yake, neema yako ikamtoshe. Kwa Kristo Mwokozi tumeomba Bwana kuamini.
Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova, nikupe jina gani kwani hilo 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 ni pekee yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba imetupotelea, si ndio? Bwana amezidi kunitembelea, amezidi kunionekania wiki mzima, amezidi kuwa upande wangu, amenipigania kutoka kwangu na kuingia. Nimezidi kuona ukuu wake. Hakika yeye ni Ebeneza. Nasema ni asante kwa watu wa Mtwapa, maana kama sio huyu Yesu hatungekuwa mahali hapa, na ni kwa sababu huyu Mungu anatuwazia mambo mazuri, huyu Mungu anatutendea mambo mema, ndiposa tumefika siku ya leo tungali tunapumua kwa uwezo wako. Nasema hakika yeye ni Mungu na hakuna wa kufananishwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sitaenda kwa urefu, nitaenda kwa uchache tu. Na andiko letu la asubuhi tuliposomewa, tuliweza kusoma katika kitabu ya Yeremia. Fungua Biblia zetu kama una Biblia yako. Fungua Yeremia chapter 29 29 verse 11 tutafika 12. Natumai kila mtu amefika mahali hapo. Biblia yangu inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi nitamwita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipokuwa nikienda through hii verse, niliweza kuona ya kwamba huu mstari ni mstari ambao una maarifa katika Biblia inayojitoa ambayo inatoa ujumbe katika faraja na matumaini kwa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unapitia shida nyingi, Wakristo wengi tunapitia mambo mengi, tunasahau ya kwamba tunaye Mungu ambaye anatuwazia mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa watu wa kuhangaika. Wakristo wengi tumeacha njia ya Mungu. Tumekuwa watu wa kutazama binadamu. Tumeweka tumaini letu kwa mwanadamu. Nataka nikwambie mchana wa leo, utakayeweka matumaini yako kwa mwanadamu, mwanadamu ni yule mtu ambaye atataka Zanga nini? Ilipofika kwenda kujifungua, mama akapelekwa hospitalini. Alipopelekwa hospitalini, ikaonekana presha yake imepanda, hawezi hata kujifungua, lazima apelekwe theater. Wapendwa, sikuwahi jua ya kwamba hata wale madaktari wanafanya kwa theater wakipoteza client wao huwa wanalia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mzee, yaani bwana wa huyu mama, alisimama na neno la Mungu, akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, ninakutegemea wewe, ninakutegemea wewe peke yako, usiniaibishe, simama nami, maana najua ya kwamba utaniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wamewekelea huyu mama katika ile kitanda, wanaendelea na katika ile hali ya operation, huyu mama aliweza kukata roho. Ajabu ni kwamba huyu baba hakukata tamaa, aliendelea kumulilia Mungu, aliendelea kumulilia Mungu jinsi vile Yeremia aliendelea kumulilia Mungu, akamwambia Mungu, naona mikaba ziko mbele yangu, naona shida zinaandama, na kwamba Mungu niondolee ile jiwe ambayo limewekewa mbele yangu. Baba aliweza kuomba, aliomba, akamwambia Mungu, ninakutegemea wewe, sioni kama sitaweza bila wewe. Baba, ninahitaji mke wangu. Baba, tenda jambo. Aliendelea mpaka walipofika kwa mlango ya mochari, wanataka kuingiza mwili. Walipofika pale, daktari mkubwa, yaani sasa ile confirmation ya last, ile ya last minute, daktari akawhisper kwa sikio ya daktari mmoja akamwambia, she's no more. Bwana aliposikia hivyo, ndipo alipoongeza kuomba. Aliweza kuomba Mungu, akaomba Mungu. Katika hiyo hali mama aliweza kutingisha mguu. Ni nini najaribu kukwambia? Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Wakati unaona umefika mwisho, hapo ndipo anapojitukuza. Wakati unaona unapofika mwisho, unaona kwamba siwezi, hapo ndio Mungu anapojitukuza katika maisha yako. Hakika yule mama aliweza kutingiza mguu na Mungu aliweza kumrejeshea uhai wake. Mungu aliweza kumrejeshea uhai wake, na hakika tunaona ya kwamba we are serving the living God. Bwana Yesu asifiwe. Utakapomtegemea tu huyu Mungu, hakika Mungu atakupigania. Mungu atakuwezesha mahali ambapo huwezi. Katika kitabu cha Kutoka 14:14 Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu atatupigania nasi tutanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Kutoka 14:14 inatuambia ya kwamba huyu Mungu atatupigania wakati ambapo tunaona hatuwezi, wakati tunaona tumefika mwisho, Mungu atatupigania na sisi tutanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote ambayo unapitia, Mungu anayajua. Yale yote ambayo unapitia, yale mateso ambayo unapitia, ile mizigo ambayo umebebeshwa, Mungu anayajua. Anasema ya kwamba ninawazia mambo ambayo ni mazuri, si mabaya, bali ni mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma katika kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari 25 inasema ya kwamba ile yote shetani ameweza kutunyang'anya, ile yote mambo yako yote ambayo nzige imeweza kula, Mungu anaenda kuturejeshea marudufu. Jambo ni kubwa, weka tumaini lako kwa Mungu, maana yeye ndiyo muweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia aliona kwamba sitakimbilia waganga, sitakimbilia wanadamu, wacha nitazame Yesu aliye juu, maana najua ya kwamba anaenda kuniongoza, anaenda kuniinua, anaenda kuniweka katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kunayo siku moja niliona nimesukumwa, nimefika mwisho, nikasema nitafanya nini? Sina lolote, sina mbele wala nyuma, lakini nitasema Mungu, ninakutegemea wewe. Nikaambia mzee, itabidi tuende nyumbani, maana yake maisha ya taoni imetushinda, itabidi tuende tujaribie bahati nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka hapa nimeketi kwa gari na shangaa naenda wapi? Nyumbani kule sina lolote, sina mahali.
Lakini nikajipa, nikaweka tumaini langu kwa Mungu. Nikamwambia Mungu, ulisema ya kwamba utatubariki mjini na mashambani pia utatubariki. Kama kweli umesema nitabarikiwa mashambani, wacha liwe na liwe. Kama utasema nitarudi mjini, nitarudi kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Nimeketi kwa gari, nimekosa tumaini. Nimekaa kwa gari nashindwa ninaelekea wapi? Huko nyumbani, nyinyi mnajua watu wa bara. Umekaa tauni miaka nyingi, huendangi nyumbani. Imefika unaenda nyumbani mikono miwili. Do you know binadamu wataongea? Bwana Yesu asifiwe. Unapofika huko tayari walishapata habari ya kwamba Otieno anakuja na familia yake. They don't have anything. Yaani kila kitu wamepokonywa huko Mombasa. Unapofika washaanza. Na kwanza inakuwa Kijaluo inatamkanga vibaya sana. Beise wijo, jokama, gibiro, kionge, yani inatamkanga, yani funny. Yani mmesikia wale watu nani Otieno amekuja na familia yake hawana chochote. Yani wana press, it looks funny. Bwana Yesu asifiwe. Wanasahau ya kwamba kunaye mtetezi wetu aliye hai. Wote wanaokusema wakuseme, wote ambao wanaokusema ambao hutafaulu, simama na neno la Mungu na umkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Anaenda kufungua njia yenye shetani amefunga. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa Mungu ukifika, umefika. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda nyumbani nikahangaika, lakini nikasema kurwa yakatibendanga mumadinyu na madoto gosigari ya marahi uzizuriranga haise uzizuriranga oh haise uzizuriranga zitanga zinuria imbe uzizurira. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natembea njiani nikiimba, nikamwambia Mungu, nataka unikumbuke Yesu. Bwana, tumekaa town, hata kama hatukuwa na kitu, najua kwamba you are going to provide for us. Hata kama hatukuwa na kitu, you are going to show us the way. Bwana Yesu asifiwe. Hakika wapendwa, Mungu hakuniacha. Kile kitu ambacho nilienda kushikilia, Mungu aliweza kunibariki. Nilienda kuchoma viazi, nikachoma viazi na nikaona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtegemea Mungu katika ile uchache ambao uko nayo, Mungu anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Utakapomtegemea Mungu, utakapoenda kwa magoti yako na kumulilia Mungu, hakika Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote ambayo umenyang'anywa na shetani, anaenda kukuregeshea marudufu. Yale yote shetani ameziba milango yako ya baraka, ananiambia ya kwamba anaenda kukubariki. Maana Biblia inatuambia ya kwamba ameandaa meza mbele ya watesi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuulize, ikiwa Mungu wetu anatuwazia mambo mazuri, wewe ni nani kuwazia mtu mwenzako mambo mabaya? Ikiwa Mungu wetu anatuwazia mambo yaliyo mema, wewe ni nani uwe ukiongea mambo mabaya kwa watu wako? Unaongea watu mambo mabaya kwa kanisa, unaongea mambo mabaya kwa watumishi wa Mungu. Na Mungu amesema ya kwamba anatuwazia mambo mazuri. Ambia Mungu akusamehe ili akufungue, akubariki, akuinue katika mapito yako. Mungu atakubariki. Maana Biblia inatuambia ya kwamba katika maji mengi Mungu atakushika kwa mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, simama na neno la Mungu, maana yeye ni muweza. Usiende kwa waganga, maana waganga watakupoteza. Wamama wa siku hizi mmeacha kuhudumia nyumba zenu, mmepotelea kwa TikTok. TikTok itawapeleka mahali pabaya. Simameni na neno la Mungu. Hiyo time yote mnapoteza kwa TikTok, chukua tu 1 second umtegemee huyu Mungu katika hali yako yote, naye atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunajua tunapomtegemea Mungu, tunapotegemea neno la Mungu, neno la Mungu lina ushindi.
Mungu anasema ya kwamba mtakaponiita nitawaitikia, nami Mmesikia vile pastor amesema, Ziwani, you have been patient for long, lakini imefika wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii watu wanauliza imekuwaje? Imekuwaje? Ziwani wanataka kuombewa. Kwani huyu Otieno aliambia GS nini? Wamesahau ya kwamba Mungu wetu anatuwazia mambo yaliyo mema, hatuwazii mambo mabaya, anatuwazia mambo yaliyo hai, anatuwazia mambo ya kutuinua, anatuwazia mambo ya tubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuulizana mambo mengi. Unapoona mwenzako ameinuliwa, ombee ili Mungu aweze kumuinua. Unapoona mwenzako amekumbwa na shida, mshikilie, maana Mungu wetu hajatuacha, azidi kukushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yeremia alikuwa na mambo anapitia mambo magumu, amefungwa na minyororo, alimtazama Mungu akamwambia Mungu, najua ya kwamba unaniwazia yaliyo mema, nataka nakuomba Mungu ukanifungue minyororo ambayo nimeweza kufungwa nayo, ukanifungue, uniwezeshe mahali siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ni nini kinafunga maisha yako? Ni masengenyo ama ni kusema vibaya? Ni nini nakufanya usione uso wa Mungu? Ni nini nakufanya usitafute huyu Mungu? Ni nini nakufunga usisimame na huyu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama imara mpendwa, Mungu akupiganie, Mungu akupiganie na akuwezeshe mahali ambao unaona ni pagumu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma Zaburi 31:15. Fungua nani Zaburi 31:15. Bwana Yesu asifiwe. Na kutegemea Yesu, na kutegemea peke yako, na kutegemea Yesu, na kutegemea. Zaburi 31 mlango wa 15 inasema, nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu nao wanaonifuatia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tu Mungu akuponye, manake nafsi zako ziko mikononi mwa Mungu, baraka zako ziko mikononi mwa Mungu, maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Maana Mungu anasema atakuponya na nafsi za adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lililo ngumu Mungu ataliwezesha, maana anakuambia ya kwamba ametushika, ametushikilia, hata kutuachilia. Hata mawingu ikikuja namna gani, atakupigania, atazidi kukushikana, atazidi kukushikilia, hautazama bali atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana nyakati zetu ziko mikononi mwake. Mpendwa, simama na neno la Mungu. Simama na neno la Mungu. Wakati umepitia mambo magumu, angalia vile nabii mfalme Hezekia alipokuwa mgonjwa, hakuenda kwa mganga, aliona ni vyema akageuza uso wake akaweka kwa ukuta, akamkumbusha Mungu yale yote ambayo aliyetenda. Akamwambia Mungu, kumbuka ni wangapi nilitenda katika nyumba yako, na kuomba Mungu uniponye, na kuomba Mungu uniwezeshe. Hakika Mungu aliweza kusikia kilio cha Hezekia na aliweza kumwongezea miaka ingine 15. Wewe ni nani mama? Wewe ni nani ndugu mpendwa? Umeishi kwa shida, umeishi ukihangaika, umesahau ya kwamba kuna mtetezi wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu hatakuacha. Unapomtegemea Mungu, hakika Mungu hatakuacha, atazidi kusimama nalo. Ni jambo gani ambalo liko mbele yako ni ligumu ambalo linamshinda Mungu? Na ninaamini ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu unapomuita. Maana Biblia inatuambia ya kwamba mtakaponiita na mtakaponitafuta nitapatikana. Jamani, Asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na nikapata ya kwamba pia unapopitia katika changamoto ndipo Mungu huwa anataka kukubariki. Maana ni nini? Mungu hawezi kukupatia yani kitu jaribio ambao uliwezi. Mungu anataka kunini? Kujaribu kutafuta imani yako umejenga kwa msingi gani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukuwekea jaribu ya magonjwa mbele yako, lakini anataka kuona tu imani yako umeisimamisha kwa msingi gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, usikose kumwote. Mungu wetu hataki kuharakishwa. Mungu wetu hataki kuharakishwa. Mungu wetu anafanyanga mambo kwa upole, kwa upole. Na akisema enough is enough, hakika utaona baraka zake tele tele zikimiminika kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea tulisoma hiyo mstari na mlango wa hiyo Yeremia 29 verse 11 verse 12 inasema, nami nitawaitikia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mtaniita mkienda, nami nitawaitikia, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Atakupumzisha na ile mzigo ambao umebeba, ile mzigo wa magonjwa ambao umebebeshwa, Mungu anaenda kukupumzisha. Ile mateso ambayo umepitia, mwaka unapoanza, hili linatoka, hili linaingia, unakosa kuelewa ni nini. Bali nakwambia kwamba usiache njia ya Bwana, zidi kumtumainia Bwana, maana yeye ni mweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuzidi kusimama na neno la Mungu. Amesema ya kwamba ametuandalia meza mbele ya watesi wetu. Watesi wetu wanapokuja wanapata tayari tumejaa. Muwepo wa Mungu uko mbele yetu. Watesi wanapokukaribiwa wanapata moto ya Mungu inawaka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama na neno la Mungu. Mpendwa ambao uko mahali hapa, usikate tamaa. Usikate tamaa. Maana Mungu wetu anatuwazia mambo mazuri. Anatuwazia mambo ya kutuinua. Anatuwazia mambo ya kutubariki. Kuna mtu mahali hapa ameishi na ugonjwa miaka nenda rudi. Mchana wa leo nataka nikwambie, hebu mgeukie tu Mungu. Umwambie Mungu, ninajua ya kwamba unaniwazia mambo yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Usishinde ukihangaika. Usiwategemee wanadamu. Maana mwanadamu atafurahia tu wakati anaona unaombaomba. Mwanadamu ni yule anafurahia wakati anaomba unateseka. Mwanadamu ni yule anapofurahia tu wakati anapoona magonjwa yamekuandama. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, mtetezi wako yuko hai. Mtetezi wako yuko hai. Anataka kusimamisha kwa msingi usiotingizika. Weka imani yako kwa Mungu, maana yeye ni mweza na hakuna wa kufananishwa na yeye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Aye, hakuna wa kufanana na Yesu. Naye akisema nakubariki, ana naye hakuna wa kufanana na Yesu. Aye, hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana. Hakuna wa kufanana na Yesu mpendwa. Hakuna wa kulinganishwa na huyu Mungu wetu. Maana Mungu ni mtetezi. Wakati nilipokuwa napitia hiyo mstari, nikajifunza kitu. Bwana Yesu asifiwe. Spend time with God. Chukua tu nafasi yako ukamtukuze Mungu. Chukua tu wakati wako kidogo Mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili nilipojifunza kwa hili neno, offer yourself to God for his purpose. Bwana Yesu asifiwe. Jitukuze, jitukuze kimwili, weka nafsi yako kwa Mungu ili Mungu atukuke ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ingine nilipojifunza kwa hili neno, obey the voice of Holy Spirit for small things and bad and big things. Bwana Yesu asifiwe. Tii sauti ya Bwana, tii sauti ya Bwana. First voice. Una saa ingine unaweza kuwa uko mahali umekumbwa na unafikiria, unafikiria mpaka unasikia roho imekunenea, fanya hivi. Unaanza kushuka, unaposhtuka unasikia kwamba kuna roho fulani ilikuwa inanena ndani yako. Tii hiyo sauti. Inapokuagiza fanya hivyo, fanya, kwa sababu ni roho ya Mungu ambayo inanena ndani yako. So please obey the voice of God, obey the Holy Spirit in big things and in small things. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo kubwa hapo, tusichoke kutenda wako, tenda mema kwa watoto wako, tenda mema kwa mume wako, tenda mema, tusichoke kutenda mema, maana tutakapochoka kutenda mema, uwepo wa Mungu itatuachilia, nasi tutazidi kudumu katika shida. Kwa hivyo mpendwa, usichoke kutenda mema, usichoke kutenda mema ndani ya nyumba ya Mungu, na si tu kwa nyumba ya Mungu peke yake, kwa familia mzima, kwa marafiki wako, kwa wazazi wako, watendee wema, naye utaona mkono wa Mungu ukikuinua, na utaona uwepo wa Mungu hautakuachilia. Katika hiyo hali ambayo unapitia, Mungu atasimama na wewe, atakupigania. Mungu awatende mema ninapomkaribisha mchungaji. Mbarikiwe sana.
Kijito cha utakaso, Yesu Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito, kijito cha utakaso, ni dhambi kuoshwa humo. Sifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Mungu akamwambia Yeremia, miaka 70 za Babeli itakapokwisha, basi nitakuja kwenu, nitakuja nitimize ahadi ambazo niliahidi watoto wangu. Pendwa, miaka 70 ambazo Waisraeli walimaliza katika utumwa chini ya Babeli ni miaka ambazo Babeli ndiye alipewa, sio Israeli. Ndiposa Mungu anasema miaka 70 za Babeli itakapokwisha, basi mimi Mwenyezi Mungu nitawakujia na nitatimiza ahadi nilizotoa ya kwamba nitawatoa na niwarejeshe mahali ambapo mnastahili kukaa. Haleluya! Pale ambapo uko, hiyo hali unayokaa, hali ya mateso, unalinganishwa na Waisraeli. Shetani amekuteka nyara, amekuweka chini ya mateso. Na Bwana anasema miaka zake, siku zake zitakapokwisha, Kiasi gani, haijalishi umegonjeka kiasi gani, haijalishi ufukara imekukaa kiasi gani, miaka za Bwana, miaka za Bwana, miaka za Bwana itakapotimia, amesema atakukujia. Haleluya! Ndio maana anasema ana mipango mazuri na maisha yako, ana mipango mazuri na maisha yako. Sio ya kwamba uangamie, mipango zake akupe tumaini. Katika hiyo shida Bwana anakukujia akupe tumaini, ujue ya kwamba kesho maisha yangu yatakuwa mazuri kuliko jana. Haleluya, praise be to God. Yanafika mwisho. Kesho yako ni mazuri kuliko leo. Kesho yako ni mazuri kuliko jana. Vile alipotoa Israeli katika utumwa, katika mikono ya Babeli, maisha ya utumwa iliondolewa, wakaanza kuishi maisha ya kutegemea Bwana. Praise be to God. Anasema kwamba nitapokuja, basi baada nikishakuja nikatimiza ahadi zangu, hapo ndipo utakaponiita. Haleluya! Hapo ndipo nitakapokuita. Mwite Bwana katika shughuli zako, mwite Bwana katika mateso yako, mwite Yesu katika ugonjwa wako, mwite Yesu wakati watu wanakutoroka, marafiki wanakutoroka, marafiki wanakuacha, wanakucheka, mwite Yesu. Haleluya!